Wakurugenzi, what do you call a Hungarian man who depends on other people for survival? Budapest. You know, it does not matter how much you want to shock a Chinese. Hata ujaribu kumshangaza aje, hashangai. Oh, okay. Oh, I had missed this, guys. Twende kazi. Wakurugenzi! My man! Mkurugenzi Diastories back like we never left. Napenda man. Hii by the way ilikuwa one of my favorite series. Mazee, na tulikuwa tumechukua break mrefu hapo, but now I am pleased to announce that we are back. Tuko ndani full mzuka, au sio? Kabla hata niingie kwa story, nataka tu niwakumbushe kama uko diaspora pale na unajua uko na story moja deadly sana unaweza taka, wakurugenzi waishuhudie pale, waisikie fiti. Do not hesitate. Ingia pale kwa ile email yetu stories@mkurugenzi.co.ke, tuambie hiyo story alafu mimi nitaifanyia justice. You know how we do. Si unajua mambo yetu. Very nice. Okay, now ungwana, mwaka ni 2019. Around hiyo time kuna binti yako pale UK, asili ya Europa, ni mzungu. Ameingia pale, kuna app mnaijua sana nyinyi watu ambao mnalalaga peke yenu, app inaitwa Tinder. Ameingia pale Tinder, amefanya fanya mambo ya swiping, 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 amekuja match na mtu fulani na eventually wamekuja wakakutana. Okay. But meeting ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyu msichana akaanza kuona no, huyu mjamaa ai, hapana, akona tendencies fulani fulani hazinibambi sana. Najua tumekutana kwa app yenye ni a bit, but mimi sitafuti hizo vitu wanashinda akitafuta. Hapana, mi nataka mtu tunaweza kaa chini, unajua tukuwe na relationship ambayo ina make sense, sio kila wakati tu vipengele. Hapana, sitaki hiyo hiyo, I don't want. So akamkalisha chini akamwambia, hey, okay, mtu yangu, tuki establish hii connection nilikuwa nafikiria kuna there's a shot here, tunaweza jipata mahali, lakini vile nimekupima hizo mara mbili tatu tumekutana, wewe you are looking for something else, yeah? So si, hakuna haja nikuzuie, so wacha mimi tu nikurelease back into the ocean. Yeah, we utafute kile unatafuta, inshallah ukipata sawa. Yeah. Mimi wacha nitafute pande yangu. Huyu jamaa achukulii kitu vizuri, anasema hapana, hiyo itakuwa ngumu, kwa nini unataka kunitoka? No, hiyo it is not happening. Kidogo kidogo huyu dada akajulisha dada yake ya kwamba kuna mtu hapa ananisumbua sumbua na mimi nimemrelease roho safi nini, lakini ni kama hataki kusikia. Of course dada lazima atetee dada yake, akakuja akamwambia hiyo upuzi wacha, pantaka hiyo maneno. Ai, huyu mjamaa akaona huyu dada pia akaona ala, na nyinyi wote ni warembo, hapa naweza pata 2 for 1. Ha. Kidogo kidogo akaanza kupursue huyu dada mwingine. Of course dada hataki hiyo mambo. Sasa kidogo kidogo jamaa akaanza kuingiza kifua. Ametrail msichana huyu dada, wacha the original huyu dada yake. Amemtrail siku moja akaona mpaka mahali anaishi, akakuwa anashinda akimstalk stalk. One evening akakuja wakati mrembo anaingia kwa apartment tu hivi, akamshika cha nguvu. Wakang'ang'ana hapo deadly. Kitu tu ilisaidia I think ni msichana alikuwa na nguvu kidogo, akajitoa kwa minyororo pup, na akahepa. But huyu the original sister, huyu mwenye walianza relationship huyu, she was not so lucky.
Huyu mjamaa at some point alikuja akamkona, akamshika mahali na he proceeded to SA her. So of course hiyo sasa ni police case. Hapa kuna sexual assault nini nini, lazima tuende tuiripoti. So the girls wakashikana, the sisters wakaenda polisi na wakaripoti, wakasema ni aje, kuna mjamaa mazee ametufanya mbaya. So polisi wakawambia ina mambo, wacha sisi tufanye mambo yetu, tutafanya nini? Tutamweka, tutamtia mbaroni. So polisi wakabaki wakifanya mambo yao nini nini, but unfortunately nothing was forthcoming. Wiki zikakuwa miezi, miezi zikakuwa miaka. 3 years down the line, nothing. Hakuna kitu ishawahi happen. Huyu mjamaa hajawahi patikana. It's like he disappeared off the face of the earth. At some point, I think makarao tu waliona, you know what, hii wacha tu ikuwe tu ni ya cold case, na wakafunga hizo files na wakaendelea na maisha kama kawa. Now, nataka tupige pause hapo kidogo tu. Nataka turudi Kenya. Around 2 years later. So around 2 years later, which is around maybe hapo ma 2021 there about, kuna mjamaa ako hapa Kenya mazee, amemaliza shughuli zake za shule nini nini, na huyu jamaa ni hatari sana ikifika ni mambo ya rugby. Ah, ni mdeadly, amekuwa akicheza hii rugby kutoka high school, amepiga hii rugby akiwa kampo, ako na talent deadly. Everyone knew, regardless of the trajectory maisha ya huyu jamaa itachukua, hii rugby lazima ingekuwa tu somewhere hapo kando. So jamaa akakama akapata interest sana ya kuingia wapi? Ya kuingia pale UK kutafuta greener pastures, opportunities. Na Mungu ni mwema, akapiga application yake safi pale na voila, akapata nini? Akapata njia ya kuingia UK. Since alikuwa ameshajipanga kila kitu iko sawa, haikumchukua muda, immediately akatoka Kenya na akaingia wapi? UK. Pale UK it does not take long for the people around him kudiscover, hey, huyu jamaa ni mdeadly mambo ya rugby, na tuko na maskan fulani ya rugby hapa, huyu acha tumuingize hapa aende pia afanye nini, ashine shine huko. So akaenda akaintroduciwa nini kwa rugby team pale, wakampenda sana na ikakuwa anachezaga chezaga hapo. But now kuna some incident ili happen. Huyu ni mtu ame born and raised in Kenya, vitu ka racism si vitu ameshai experience. But in one of the games akiwa pale manzee, akakuwa tackled na mtu. Na kwa hiyo process ya tackle, vile huyu jamaa aliamka akaenda, alisikia ni kama huyu jamaa amesema something monkey man, alimuita monkey man. Jamaa akajiuliza, nimesikia vitu zangu ama huyu jamaa ameniita nugu? But akasema, you know what, maybe ni mimi niko zangu, wacha tu ni maintain. Katikati tena ya game tu nini, tackle lingine mbaya sana. Huyu jamaa akaona, na huyu msee ananitackle sana, huyu wacha nitakabiliana na yeye. Yeye wakati wake wakati alipata huyu mtu ameshikilia bola na regarega, akapita na yeye kama train, hurra, akamweka huko. Kuangusha jamaa, jamaa kusimama kuanza kutembea, akasikia tena ule mtu ameitana monkey man. Ah, akaamua hapana, huyu jamaa mazee ananitukana kwa nini? Ikakuwa ni noma. Jamaa anataka sasa kufungua mkono pale na ako nchi ya wenyewe, lakini hapana, kuna mahali inafikaga unaamua wacha heshima idumu kwa hii kiwanja. Uzuri mazee wasee wake wakamshikashika pale nini nini, one of his teammates akaenda akacomplain kwa refa, akasema huyu jamaa si mwenda wazimu, hata mimi nimesikia huu mtu amemuita monkey man na ni upuzi hiyo. Tushatoka kwa hizo vitu za racism nini nini, this is 2022 man, ama ni 2023. Hizi ni story tunafaa kuwa tulishaondokea. So of course wale wakaambia jamaa ya hiyo tunakubali ni makosa, huyu msee amekufanya mbaya. In fact ndio ikuwe funzo kwake, report hii story, enda karao, enda report, useme huyu msee mazee amekudhulumu, yeah, achukuliwe hatua ndio watu wajue hii story ya racism bana is a thing of the past. Na jamaa akaenda akaripoti hiyo story, but the truth of the matter ni ati hiyo kesi hakuna mahali ilienda. Ilidilidali kadilidali, oh, kidogo kidogo anaanza kuambiwa, hata hatuko sure kama huyu msee unasema alikutusi ndio huyo, kulikuwa na watoto hapo, pengine hata ni mtoto alikuita, na unaona kama ni mtoto huwezi mfungulia mashtaka. Ah, jamaa akaona, you know what, hakuna haja ya kukimbizana na hii kitu, wacha niachane nayo. But you see his teammates wana feel some type of way mazee, huyu mgeni mazee ako sawa, ni msee mfiti, hii si experience tungetaka experience kwa mikono yetu. So walikuwa na feel mazee indebted towards the guy juu Mazee. So akaamua, you know what? Huyu mtu tunataka tumbembeleze vizuri. Na since ni Mkenya na tunajua mambo ya Wakenya, huyu tunataka tumtengeneze na pombe vizuri. Kila time tukitoka game tunampeleka maskan. Anaenda ananyonya chupa mbili tatu, anasahau hiyo kamambos. Yeah, tutammarinate pole pole, tutoe hiyo pain kwa roho yake na chupa kadhaa za bia. Okay? So wakaanzaga kurushiaga jamaa bia after every nini, wanamwambia hebu ni aje tuende ile maskan, hata tu anaingia huko hata alipi, wanamlipia matei nini, he's having a good time. Now, akiwa hizo escapades za kununuliwagwa bia huko kwa hiyo maskan amepelekwa, one time akanotice kasichana kamekaa mahali kwa kona peke yake, anavuta tu fegi yake pole pole nini nini. So by this time huyu jamaa amekaa kaa pale, ako karibu kumaliza mwaka, na alikuwa ashaanza kushikanisha tu nuances tu watu wa UK. Sasa watu wa huko UK, equivalent yao na huku ni huko watu wa fegi wanakuwaga na story deadly kama watu wa jaba hapa. So ukikutana na msee mwenye ako tu mafua zake mahali huko, enda tu uvute kiti hapo karibu na yeye. Yaani wanakuwaga na mastori deadly. Na ni kitu alikuwa sha pick up. So vile aliona huyu mresh pale kwa kona akasema, you know what? Hebu acha niende nivute kiti pale nikae na huyu mrembo mrembo nisikie mambo yake. So akaenda akavuta kiti hapo, ehe, wakasalimiana salimiana hapo, kabanta banta kidogo nini nini, tu jokes jokes hapa na pale. Na by the way waka bond kabisa, waka click deadly, kila kitu iko fresh. So wakabonga wakabonga, at the end of the night, wakati sasa kila mtu anataka kwenda zake, jamaa akaona, hey, mazee udem jo true. Hey, story zake zinabamba na kanimse hapa ako sawa. Mazee itakuwaje Josi? Hata nitoke na kanamba mzee. So dem akamwambia, actually mi vile unaniona hivi nakuaga na mtu. Ni vile tu mtu wangu ako so introverted, mi nikipiga hizi lap zangu za hapa hivi kujibamba nini nini, ye prefer kukaa home, unaona? Na siwezi anza kuingia kwa starehe ya mtu, so tukaagree, wewe kama inakubambia nyumbani weka nyumbani, mimi juu inanibamba nikisocialize na wase, wacha niingie. Na chali yangu ni mfiti sana, yu nipatie hata hiyo ganji na kama najibamba nini. Si unaona hata nimekubaia baia tutei hapa. Yeah, hiyo ni ganji yake. So nitakuomba tu nisikupatie namba tafadhali. Yeah. Hii itakuwa mbaya. Chali yangu hapendi. Okay. So jamaa akaona, you know what? Ni sawa tu, haina mambo. Wacha mimi nifanye nini? Wacha mimi ni maintain. But kila time mazee akiwa peke yake pale anafikiria udem jo. Hey, no dem manze. Okay, hata kama sipewi namba, situkue basi tuna hang out basi. Juu ni dem ako tu sawa, story zake zinanibamba nini. Akaamua hapana, huyu dem mimi siwachilii hivyo. Huyu lazima nimtafute tena. So since alisikia kwa story za ule dem akisema yo enda enda hiyo maskan sana, huyu jamaa akaamua atakuwa anaingiaga hiyo maskan kila weekend without fail. Na akaanzaga tu kuenda, anaendaga tu. Hata akuenda mara mbili tatu, pap, akabump on ule mresh tena. Hey, si ni kuvuta kiti, ni kuanza story hapo teketeke nini nini, wakabambana wakabambana deadly. This time alikuwa lucky. So before dem afunge siku, akamwambia unajua nini? Nimeona wewe boy ni boy wa nguvu, leta simu yako. Pa, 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 pa. Akamwekea namba. Akamwambia ni aje? Ndio hiyo namba. Wewe ukiwa sawa, yeah, tutakuwa tunagongana tunajibamba hapa. Juu nimeona pia wewe ni boy uko na akili, hauna mambo mingi, iko tu sawa. Hey, boy alifurahi akajua yes, niko sawa. Namba iko ndani, bas ni hivyo. Na wakafanya nini? Wakaachana. Kumbukeni by this time huyu jamaa ashapiga huko, ni kama mwaka imeisha tangu aingie huko. So of course haezi pia kuwa hata yeye anakaaga tu peke yake kama kikingi ya stima. No, lazima hata yeye amekutana kutana na mabinti hapa na pale nini nini. Na alikuwa ashapata binti moja mzuri sana. I think actually huyo binti alikuwa Mkenya, a Kenyan living in the UK. So hata wameshaanza, okay, tunadanganyana ati wewe unaishi huko na mimi naishi hapa, lakini ukweli wa mambo ni huyu msichana anaishingi huku mara mob kuliko vile anaishi kwao. In fact mpaka hata shipping address, anytime ana ship kitu apatianagi address ya hao yake, anapatianaga address ya huyu jamaa juu anashindaga huku. Okay, so jamaa alikuwa amezoeaga udem anaenda ananunua mavitu zake online, anapatiana shipping address.
Kwake. So anytime akikoliwa ni aje, mimi ni mse wa delivery kutoka XYZ, niko na delivery ya XYZ, jamaa anachukua. Ya, huyu ni mtu wangu, huwaga natumia hii hao yangu kama address, so ni sawa, wacha nichukue nda sign on her behalf nini nini, akifika sinampea tu. So ikakuwa ni kitu wamezoea. But udem alikuwaga ana shop kwa certain site, na hii site ni kama walikuwa tu na delivery driver mmoja. So most of the time hizi deliveries zikimekiwa ilikuwaga ni that guy ndio anakujaga, ana ring nini pale, wanaongea hapo kwa simu, jamaa anashuka, anachukua package, ana sign, anaenda. Okay? So ikafika point umse wa delivery alikuwa mpaka na namba ya huyu jamaa. Akikaribia tu ana call jamaa, anamwambia ni aje, nimefika, unaweza shuka nikupatie package yako. Now, one time jamaa ameleta delivery vizuri sana, lakini this particular day dem ya huyu alikuwa ndani, jamaa ndio hakuwa, jamaa alikuwa away. So what usually happens, jamaa akifika, si you call, ana colleague anasema ni aje, ndio mimi na ring nini yako, unaweza shuka, nikupatilishie package. So jamaa wa delivery akachukua simu akacall mjamaa wetu akamwambia ni aje, nimefika hii maskani yako, ni ndio hii nini nimering, unaweza shuka ufanye nini, uchukue package yako. Jamaa hii side ingine akamwambia haina mambo, hata siko, lakini ule mwenye hiyo package ako wapi? Ako hapo. Okay, sawa. Sasa si ni hivyo tumemalizana. Na jamaa akafanya nini? Akachukua simu akaweka kando, hakukata. Na huyu mwenye kudeliver, mwenye alikuwa amepiga, hata yeye hakufanya nini? Hakukata. So akiwa ameweka simu hapa, anasikia kile mtu wa delivery anafanya nini? Anasema pale. So akasikia mtu wa delivery akiongelesha huyu demi yake, anampiga maneno tamtamu. Ushaipigwa maneno? Ni demi yako anapigwa maneno, lakini wewe ndio una blush. Ah, you stop. Ah. What? Ah, wacha na ah. Maneno inatembea kutembea. Ndio ikamhit baadaye. Ngoja first. Huyu mtu anakatia demi yangu bana. Ah, akachukua simu. We! Unajua nakusikia wewe. Ndio jamaa akarealize, oh, guy, kumbe guy, sikuwa nimekaa. Gadhe, oh yo yo, pole aki. Si hivyo unafikiria. Ni aje? Nimesikia unamwambia mavitu hata mimi simwambiagi bana. Hiyo ni gani? Akamwambia unajua nini? Kwa hii works yetu haki ya Mungu hatulipangwi fiti. Wacha tu nikwambie ukweli sababu wewe ni ndume kama mimi. So mi waga nikikutana na warembo na waingi, yani lazima niwapapase ndio katip katoke kakiwa kanono. Juu hizi tip zenu ndio tuna survive nazo. Mi nikitegemea mshahara wala inarudi country yangu, iko chini. Oh, so jamaa akamsikiza akaona ya okay. Okay, yenyewe kama ni tip tu unakimbiza. Okay. Ah, sawa, haina mambo. Iko sawa. Imagine after hiyo incident ama jamaa wakakuwa tu mabeshte. In fact hata jamaa huyu wa delivery akiwa amemaliza malapo zake anacall huyu. Ni aje Mori, uko area gani? Ah, nimetulia nini? Ah, si ni kama hata tugonge bia mbili ta. Oh ya come. Na wakaanza kukutana, wanagonga gonga mabia zao hapo nini, wanasikia fiti. Yaani hata yeye uka hivi anajiuliza, na huyu ni mtu alikuwa anakatia dem yangu na vile sasa hii story zetu zinatubamba hapa. Ai, yenyewe hii maisha jo. So ikakuwa hiyo ndio design. One time wana hang out au wawili, wakapata huyu jamaa wetu akapata simu. Simu kama imetoka wapi? Unakumbuka ule msichana wa Baesa? Ule msichana mwenye wanakutanaga huko wanabambana nini nini, huyo amecall. Hey, ni aje? Hey, mtu yangu uko wapi nini? Ah, nimeboeka jo. Unaweza toka hizi maskani za kwetu? Manzi hata tubangaize jo. Hey, nasikia leo siku haiendi vile nataka. Ah, hey, hiyo inaweza. Ni kam kuna maskan fulani huwaga naendaga kuchill hapo karibu na kwetu. Ingieni tu hapo, hata ingia hapo ushike hata ka drink, mimi ndakam ni kujoin hapo. Jamaa akamwambia, in fact hata niko na Arif hapa, niko na Morio. Utatupata hapo tukifanya mambo zetu. Ah, ina mambo, kujeni nyi, fanyeni mambo yenu, nitawajoin hapo. So jamaa akaambia msee hapa, buda, kuna dem yangu fulani huwaga, okay, si dem yangu, but ni demu waga tu nimetii deadly. Ako maeria fulani na amedai tuingie huko mazee, twende tu tujibambe kiasi, unaonaje? Jamaa akamwambia, ya, haiko sawa, mimi hata siko hera, si mimi nishafunga kazi. Kama kuna form si kwani ni kesho, si tuende.
Wakaingia gari teke ngori mpaka kwa hiyo area huo dem amesema wakutane. Wakaenda wakafika, wakapark gari fiti, majamaa wakaingia hiyo place na wakatulia, wakaitisha tu drink hapo mbio mbio hivi, ndio ule jamaa dem akikam ajoin tu meza hapo. So hao wanakatakata maji yao fiti nini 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 nini. Kidogo kidogo simu ndio hiyo tip, ni aje, hata ndio nimefika, niko hapa kwa parking naingia. Haina mambo, ingia tu, wewe ukiingia tu hivi utatucheki tu mali tumeketi hapo, mimi na arifu wangu. Ah, sawa sawa. Dem kidogo kidogo after like a minute ndio huyo ame walk in kwa hiyo place. Sasa wanakata maji. So akitembea tu kidogo akienda kuelekea kwa hiyo table, ameshaona ule chali yake, si chali yake, huyu rafiki yake mwenye anajua. Then akarusha macho akaangalia huu best ya jamaa wake. Then all of a sudden akasimama. Akasimama, akaangalia huyu jamaa, akaangalia chali yake, uchali hiyo time akaturn akaona mresh. Then si of course hata ile unaanza kutaka kusimama sasa, msalimiane ukaribishe mtu kiti. Akaona tu mresh anarudi nyuma, akaturn, akaenda akaingia gari teke na akaishia. So jamaa anashindwa, ai, ni nini tena? Anamcall, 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 nothing. Anacall, nothing. Eish. So akaambia jamaa hapa, hey, okay, sijui ni nini imehappen. I swear nimemuona ameingia hadi hapo kwa entrance, but ni kama sijui ni kitu amesahau nini, ameturn akaishia. So jamaa akada, okay, sawa, haina mambo. Okay, sawa. Na wakaendelea tu na shughuli yao na nini, na hiyo siku ikaisha, wakarudi mtaa na wakatulia. The following day ule dem ana call tena. Ni aje? Poa. Maze, nili happen? Nilikuona then all of a sudden umetoka umeenda. Rada? Dem akamwambia, wow, mazee, iza jo, iza. I think sikuwa tu at a good state of mind. Nikafika hapo nikajiuliza, man, niko na bandwidth kweli ya ku entertain wase wengine haki? Nikaamua tu, you know what, wacha tu nirudi. But nilifika home nikakaa nikajiuliza, sasa nimefanya nini hiyo? Like hiyo, that is not such a grown up thing to do. Si hata ningekaa mtu niwasalimie niwaambie izeni jo, leo ni kama sijisikii, so nyinyi endeleeni tu, wacha mimi nirudi. Inafanya nasikia mbaya. Niliwakosea mazee, we na huyo morio wako. Cheki, naweza taka at least mazee ku make it up for you guys. If it is not too much to ask. Tunaweza kutana leo please? Kujeni tu same same place, tukae tu chini tubonge. I think tu niko na tu vitu mob za kudeal nazo. Nataka tu niwa apologize, yani face to face jo, itanibamba sana. Jamaa akasema, you know what, si big deal hivyo vile una nini, but okay, since unasema unataka kutuona tena, sisi ni nani tukatae? We are coming, iko sawa. Sawa, dem akamwambia ina mambo, maska ni ile ile, niambieni mkiingia. Sawa, jamaa akakata simu, akachukua simu call nani ule beshte yake wa delivery. Ni aje sawa? Ule mresha amecall tena. Ehe, anasemaje? Anasema mazee jana alikuwa mbaya, alikuwa chini, moods zilikuwa hakuna. So alifika hapo akaona ajisikii kama ako na energy ya kuentertain wasee. So akaishia. But hiyo kitu inamuuma, anasikia vizi, ame request mazee, yani kama tunaweza enda tu tena atuombe tu msamaha juu ya hiyo upuzi alifanya. Jamaa anamwambia hakuna ngori. See, it happens. Hiyo si hata kitu inafaa ipatie mtu stress. Yeah, so unaonaje twende? Twende mazee, twende. Juu inakaa ni kama inamsumbua sumbua. We tuende tu tukae chini tumsikize. Yeah, tuone form ni gani. Delivery guy akasema ni sawa, haina mambo, but mi sioni kama kuna haja ya but ni sawa since umeinsist. Wacha tuende. Haya, tunaenda na nda yangu ama nda yangu, sawa, wacha nitoke. Delivery guy akatoka, akawasha gari, pup, akaingia, akaenda akachukua boy wetu. Boy wetu ameingia, ameketi hapa kwa passengers na wameanza safari. Amecall ule dem akamwambia ni aje, hata tushachukuana na boy wangu, tuko kwa barabara tunafanya nini? Tunakam. Ndakuchapia tukiwa karibu kufika. Sawa sawa, nyi kujeni, haina pressure. So wameendaenda, wameendaenda, ikafika mahali kama wamebakisha like a kilometer hivi wafike. Akacall tena akamwambia ni aje, ndio tumefika maskan fulani hapa. Ah, okay. Ah, nice. Ndai ni gani by the way? Ndai ni hii registration hii. Ah, okay, sawa sawa, haina mambo. Na simu ikakatwa na wakaendelea. Sasa wanakaribia kabisa kufika ile maskani yenye wanafaa wakutane. But right before wafike, Akiwa tu kwa barabara, wakiwa kwa road wana cruise tu polepole nini, wako like a few hundred meters to the place, wanasikia pale nyuma hey, tana hapa kioo, anaona zile mataa zimewaka. Hey, ukiona umewashiwa taa hapo unajua hey, hii ni ngori. Hey, mtu yangu nashuku hao cops wanatusimamisha, wacha tusikie form yao ni gani. Jamaa wetu hapa kando anashindwa, ai, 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 ya, of all the days leo hata sijabeba identification mazee. So akitupata bila IDs jo inakuwaga ni upuzi nyingi. Tutafanyaje jo? Jamaa akamwambia haina mambo. I think anataka tu kuangalia mambo ya magari, na kama ni kuangalia mambo ya gari ni mimi ndio, si gari ni yangu, so ni pepa zangu zitahitajika, wewe siko sure sana. So jamaa akadai haina mambo, wacha tu ni kaze tu, wasijaribu kuniitisha identification na vitu kama hizo. So wakaenda wakasimama vizuri, ule cop akashuka kwa hiyo gari ya nyuma na akaanza kutembea pole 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 pole, akakam hapa kwa mlango, akaangalia huyo jamaa mwenye ndai, huyo delivery guy, akamuita jina, wewe ndio nani nani nani? Eh, ndio mimi. Unaweza step out of the vehicle tafadhali? Jamaa anashindwa wa. Okay, sawa, haina mambo. Yeye anajua papers zake ziko in order nini nini. So amefungua mlango, ameshuka. Huyu jamaa wetu Mkenya ako hapa kando akaona, huyu ameshukishwa, si hata mimi wacha tu nishuke basi. Akashuka akasimama hapo kando. So polisi akaenda akachukua huyo mjamaa wakaanza kuongea hapo kando. So huyu akachukua simu aambie ule mresh, mtu yangu ni kama kameumana, naona ni kama tutachelewa kidogo. So amechukua phone amecall, ni aje mtu yangu, hii zama zetu nafaa kuwa tushafika, lakini we ni ngori tumesimamishwa. Najua. Ya, najua mmesimamishwa. Si ni mimi niko hapa ndani ya hii ndai ya karao. Anaangalia hivi ndani ya hiyo cruiser anaona ndio huyu. Mrembo akafungua mlango fiti akashuka. Na akakaa mtu vipoa mpaka kwa huyu jamaa akamuuliza, we unafanya nini kwa ndai ya karao, kwani kuna ngori? Akaambia mjamaa, believe it or not, huyu mse unatembea naye ni gaidi. Huyu mjamaa 3 years ago alijaribu kuni assault na aka assault sister vibaya, like ni ngori. Huyu mse tukaenda tukamripot kwa karao. For 3 years tumekuwa tukitafuta huyu jamaa, hatujawahi mpata. Mungu ni nani? Hiyo siku nikiingia kuwa meet mazee, nikaona umekaa na yeye hapo, immediately nikajua ni hivyo, nyota yangu ndio hiyo. Nilienda kwa karao immediately. In fact, nikikucall nikuambie ni aje kesho tukutane ni apologize, nilikuwa kwa karao. Ilikuwa ni design ya kuna saumse. Yani thanks to our friendship umesaidia mazee kufunga kesi ilikuwa imeenda cold for 3 years. Bless you my brother and bless your country Kenya. Kama ungekuwa hapa tungekuwa tumeumia. The shock on the guy's face. Yani the way vitu huwaga zina unfold. Yeah. So ndio ujue yenyewe kuna vile tu universe na world na universe you move, unafaa tu uache tu kuquestion vitu zikikuwapenia vile zinakuwapenia. I think there is a bigger power at play. Juu umse angeingizwa kwa hii timu ya rugby, angefanya nini? Angekuwa assaulted verbally. Kama angekuwa assaulted verbally, timu yake ainge feel need ya kushinda wakimbembeleza na machupa. Kama huyu jamaa angebembelezagwa na machupa, angejipata kwa ile club. Kama angejipata kwa hiyo club, angekutana na udem. Kama angekutana na udem, inamaanisha to this very day umse angekuwa anatembea tu around. Huyu the guy wa assault angekuwa tu anatembea, lakini yani ni noma. Yeah, so thanks to him kuna mtu anakula maharagwe huko Oxford kwa jela ya wazungu. Yeah. It's funny how life operates. I really thought hii diastory itakuwa fupi, lakini si fupi vile nimeona. But I love it. Happy ending, a good start after a very long break. Wadau mazee, imekuwa true sana. Nyinyi watu wa nguvu, barikiweni sana. Keep those diastories coming. Tuna appreciate sana.
Sawa. Adios muchachos. Peace. Right.